Ni Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tarehe hizi na mwezi huu wa 4 inasemekana ni tarehe zinazojirudia katika majanga ya mafuriko katika maeneo ya Msaranga. Ni usiku wa Jumatano kuamkia siku nyingine ya Alhamisi, mvua kubwa iliyoanza kunyesha majira saa 5 usiku imesababisha maji kuwa mengi eneo la mto wa Msaranga na kusababisha daraja kukatika na maji hayo kupita juu ya daraja na kuingia katika makazi ya watu, na idadi kubwa ya wakazi wa Msaranga wameweza kuathirika na mafuriko hayo, kwani vitu vya thamani vimeharibika na vingine kusombwa na maji.
Kama tunavyoona maji ni mengi sana ambayo yamesababisha mafuriko katika eneo hili la Msaranga. Maji ni mengi kweli kweli.
Pia inasadikika mpaka sasa watu watatu wamekutwa wamekufa kutokana na mafuriko hayo makubwa katika eneo la mto wa Msaranga pamoja na katika eneo la msitu wa Rau. Ikumbuke kwamba ni miaka 2 imepita baada ya tukio kama hili kutokea tena katika maeneo haya ya Msaranga na kuleta uharibifu mkubwa wa makazi ya watu pamoja na biashara za watu. Bila kusahau hata baadhi ya mifugo imeweza kubebwa na mafuriko hayo.
Ripoti kutokea hapa Msaranga ni mimi mtangazaji wenu wa Njoro Media, Peter Listoni Kanana.